2019 mwakilishi mkurugenzi mkazi huyu Dr. Kasim Sufi alitoa tunasema commitment ya kusupport, kuisaidia kwanza kuisaidia tasnia ya takwimu hapa nchini na maendeleo ya takwimu hapa nchini. Wakati tunaadhimisha siku ya takwimu Afrika mwaka 2019, ile ilikuwa nasema kila mtu atambulike, hasa, hasa wale ambao wahamaji na wahamiaji. Alitoa msaada mkubwa sana kwa ofisi hizi mbili za takwimu. Akatoa ile commitment kwamba ataendelea kuzisaidia kwa maana ya kutoa capacity building, kwa maana ya kutoa elimu na kutoa vifaa mbalimbali vya kuendeleza ofisi za takwimu hizi mbili. Kumbe basi kwa commitment hiyo aliendelea kutoa vifaa kama kompyuta mpakato katika ofisi zetu hizi mbili, photocopy ya mashine kubwa, na leo hii basi anatoa tablets vishikwambi 60. Tunakushukuru sana. Vishikwambi hivi 20, no, 60, kama mlivyosikia uzinduzi wa mkakati wa utekelezaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi alilozindua Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tarehe 22, alizungumza mambo mengi mazuri ya zoezi letu la sensa. La kwanza, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nilizungumze hapo, imedhamiria kufanya sensa hii ya sita baada ya kuasisiwa kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 68. Sensa hii ni ya kipekee kama nilivyosema, ni ya kidijitali. Katika bara la Afrika, nikiwa mwenyekiti wa kamisheni ya takwimu ya Afrika, Afrika tumeazimia kwamba sensa zote zitakazofanyika ndani ya nchi za Afrika zipatazo 54 zote lazima ziwe za kidijitali. Kwa hiyo kazi inayoendelea sasa hivi ya kutenga maeneo ya kuhesabia watu, kwa maana ya kuhuisha mipaka ya vitongoji pamoja na mitaa, tunatumia sasa hivi vishikwambi. Tuna timu ziko uwandani au field. Vishikwambi hivi 60 tunavyopewa leo tutagawa Zanzibar na huku Tanzania bara. Vitaenda kusaidia kuwapa wale vijana wanaofanya kazi kule waendeleze kazi hii kwa bidii zaidi na kwa maarifa zaidi.
That for the very first time in the history of the census, the 2022 Population and Housing Census will include a set of migration-related questions to capture migration-related indicators, hence contributing to the government's capacity to harmonize and consolidate migration data for national development planning. Indeed, the United Republic of Tanzania needs these migration-related indicators to be able to report on ongoing global processes, as Dr. Albina said. It's not only for Tanzania, it's for the whole world and the whole international community, to report on ongoing global processes and frameworks such as the Sustainable Development Goals, SDGs, and the Global Compact for Safe, Orderly, and Regular Migration.